Kamekuwa kale katoto kanatafutwa, wakaenda kukaficha kwenye kisafina baharini, kwenye mto. Halo? Mwangalie jirani yako, mwambie Bwana akiwa upande wangu, ni nani aliye juu yangu? Wamekapeleka kwenye mto kukaficha. Wamekapeleka kama leo asubuhi, kako kanaogelea juu kwenye mtumbwi, kwenye kisafina. Tunaona mtoto wa Farao wa kike, mdogo, ana miaka kama 18, 26, ameondoka na wafanyakazi wake pale. Anajisikia tu akaogelee mtoni, anakwenda. Amefika pale, anaangalia, anagundua mbona kama kuna mtoto kwenye kile kisafina. Jamani, kuna mtoto mle ndani. Hebu nenda mkalete hapa. Wakachukua kile kisafina wakasogeza pale. Anakuja kuangalia, anagundua kuna katoto kako ndani kanalia. Tunamuona yule binti anamtuma kijakazi wake. Si unajua ikulu kuna vijakazi, eh? Anatuma mfanyakazi, nenda, anasema bila shaka haka katoto ni katoto ka Waebrania. Nendeni kule kwenye familia ile, kwenye ukoo ule, kwenye kabila lile, kanitafutie mwanamke mmoja atakayelea haka katoto na akanyonyeshe, akalee, alafu mimi nitampa mshahara. Unafahamu hiyo story? Amekwenda aliyetumwa kutafuta mtu wa kulea, anakwenda anakwenda, anaangukia kwenye mikono ya mama mwenyewe aliyekazaa. Anamwambia, bwana sikiliza, nimeambiwa kuna 1, 2, 3, 4, 5. Akamshika mkono wakaondoka. Akafika mbele ya kale kabinti ya mtoto wa Farao, binti Farao. Akamwambia, mama, habari yako nzuri, nataka huyu mtoto mlee, sawa, nitakulipa mshahara, nitambeba, nitampeleka ikulu kwa baba yangu pale, atakuwa anaishi pale. Ila wewe kazi yako ni kwamba utakuwa unatoka kule kwenu unakuja pale ikulu kumnyonyesha na kumlea, na nitakupa mshahara. Unaona Musa sasa amezaliwa, Mungu ametoa maelekezo. Unisikilize kwa makini sana, huenda na kuzungumzia wewe. Mwangalie jirani yako, mwambie njia za Mungu si sawa na njia za wanadamu. Amekwenda sasa, mama amepewa kazi ya kukalea. Sasa waza, Mungu, Farao ana vita na wale watu wa Waebrania kwamba wanatakiwa watoto wa kiume wote wauawe. Alafu sasa amezaliwa mtoto anaitwa Musa. Kwa nini walimuita Musa? Maana yake Musa maana yake maji. Walimuita Musa kwa sababu walimtoa majini. Kwa hiyo kakakaa pale ikulu. Mama anakwenda anarudi kukanyonyesha. Kanakuwa meza anayolia Farao na kenyewe kanalia pale pale. Farao hajui kwamba haka ndio kaadui kangu. Mungu anaruhusu neema kakue kwenye sebure ya Farao, kwenye jengo la kifalme mle ndani. Kamekuwa mpaka amefikia miaka 40. Farao anakula meza moja na adui yake. Mwangalie mwenzako, mwambie njia za Mungu si sawa na njia za wanadamu. Kalipofikisha miaka 40, roho ya Mungu ikakashukia, ikakaingia. Kakapata wivu. Kanasikia kabisa mimi sio Misri. Kakaenda sehemu kakakuta mtu ni Misri anampiga Mwebrania. Anampiga kabisa. Kakaja. Ana miaka 40 Musa. Akasikia wivu ndani unamla. Anasikia amtetee Mwebrania. Akamkamata Misri akamtwanga, alikuwa na nguvu Musa. Twanga akanyonga mtu akaua, akachimba mchanga akamfukia. Baada ya hapo watu wakasikia, he, aliua mtu akamzika kwenye mchanga. Musa akasema, he, kumbe hizi habari zimejulikana. Akasema nakimbia, akalaza mbio. Akaelekea polini. Amekwenda kule polini, amekuta kuna watu wanachunga ng'ombe, wanachunga kondoo, wananywesha. Akawaambia, habari zenu nzuri bwana, naomba niwasaidie kunywesha, naomba niwasaidie kuswaga hao ng'ombe. Halo? Wakamwambia sawa. Musa tayari amepata ajira, amepata sehemu ya kuishi.
Kwa sababu ya wema na moyo mzuri aliyokuwa nao wa kusaidia. Sasa kipindi hicho hakuhangaika kutembea na vyeti, kwamba nitembee na vyeti niombe kazi. No, CV yake ilimbeba. Muwe na tabia ya kupokea wageni, kwa kuwa kuna watu walipokea malaika pasipo kujua. Musa amechunga, anakaa polini. Mungu anaruhusu achunge. Wewe ungesema, yani mimi napewa kazi ya kudharaulika kabisa hii, na kati nilikuwa nakaa Ikulu. Mungu anataka achunge wale ng'ombe, akae polini, kwa sababu polini hakuna watu wengi. Anapokuwa anachunga ng'ombe ni rahisi Mungu kukutana naye akiwa polini. Maana yake hakuna watu wengi wanaombugudhi Musa. Musa anapata muda wa kumsikia Mungu anasema nini. Kwa hiyo Mungu akamfundisha Musa namna ya kuliswaga na kulizoea poli, akiwa Mungu anajua baadaye Musa atakuja kuwaongoza hawa, awapitishe kwenye poli, awapeleke kwenye nchi gani yenye maziwa na nini na asali. Ilibidi akiwa mdogo alazwe kwenye mto na aitwe maji, kwa kuwa Mungu alijua siku moja atakuja kugawa maji. Nani ananisikia anachosema? Tunaona Musa amewapeleka wana wa Israeli, lakini ameanza kupewa sheria na Mungu. Sheria ya kwanza inasema, msiabudu miungu mingine, mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Halo? Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na akili zako zote na nguvu zako zote na mali zako zote. Alafu anawaambia msiabudu Mungu mwingine. Maana yake msihamishe mapenzi yenu mkaenda kwa Mungu mwingine. Kwa hiyo wakakubali sheria za Mungu. Alafu Mungu anawaambia kwenye ile nchi mnayokwenda kuna watu wanaokaa wenyeji wa ile nchi, wamejenga vilinge, wamejenga vibanda vya waganga, wanaabudu Mungu. Wanasema mtakapoingia kwenye ile nchi ili muimiliki, jambo la kwanza vunja madhabahu zao. Kwa hiyo anatoa maelekezo wavunje madhabahu, waondoe uchawi, wafutilie mbali, alafu waijenge madhabahu ya Mungu mle, ili Mungu ashuke aweze kuwasaidia. Na kuonyesha ni kwa jinsi gani sasa Mungu alikuwa hapendi uchawi. Ndipo sasa tunasoma kwenye Biblia, hapana uchawi wala uganga, hapana uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Alafu anasema tangu sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa katika dunia yote, ni mambo gani Bwana aliyoyafanya kwao. Kwa hiyo tunaona Mungu sasa ili awape mali, awabariki, anaondoa uganga na uchawi usiwaathiri. Kwa sababu wakiathiriwa na uganga na uchawi, mashetani yataingia ndani ya mioyo yao, yatateka nafsi zao. Kwa hiyo hawatakuwa na nguvu ya kumpenda Mungu. Na kwa hivyo baraka za Mungu, mbingu itafunga, hawataweza kuona mbingu. Nasikika sawa? Sema kwa jina la Yesu Kristo, ninavunja madhabahu yeyote ile iliyowahi kujengwa kwenye familia na ukoo niliyozaliwa, kwa jina la Yesu ninakataa kuanzia leo kuwa na uhusiano na mtu mwenye roho ya uchawi. Ninafunga vitu vyake vyote katika jina la Yesu. Ninaitambulisha mizimu. Yesu yu hai ndani yangu. Ninafunga kila giza halitakuwa na nguvu juu ya maisha yangu. Kuanzia leo ninaruhusu nuru ya Kristo iangaze ndani yangu kwa damu ya Yesu, ili niweze kuona. Sema leo nitaanza kuona, nitaanza kusikia, nitaanza kuota ndoto, nitafanya biashara, nitasafiri, nitakuwa na nguvu ya kuyaendea mambo mema kuanzia leo kwa jina la Yesu. Ninakataa roho ya usingizi kuanzia leo. Neema ya Mungu ifunike maisha yangu tangu sasa na hata milele kwa jina la Yesu. Pigie Yesu makofi makubwa. Umewahi kuona mtu aliyerogwa? Mtu akirogwa, hata kama unaweza kumwambia mtu amerogwa, unamwambia wewe, mkaitana kabisa kikao cha familia na ukoo mzima, mkakaa pale mkamshauri, wewe acha, Acha, hawasikii. Kwa nini hawasikii? Kwa sababu uchawi unapokuwepo unafunga macho, unafunga akili, unafunga hisia, unafunga moyo, unakufanya wewe unaonekana kana unachokifanya ni sahihi, lakini kile wanachokisema wale si sahihi. Lakini kwa ndani unasikia ni kama wanachosema ni kweli, lakini unasikia moyo unagoma kusikiliza kile wanachosema. Nini? Uchawi umeathiri akili, umeathiri macho, umefunga nafsi, umefunga miguu, umefunga kila kitu, hakuna kitu kinakwenda. Nani ananielewa vizuri? Sasa ukiingia kwenye Biblia ukafuatilia, utaona wote waliozaliwa kwenye Biblia asilimia kubwa wamezaliwa kwa maelekezo ya Mungu. Wale manabii na mitume, hakuna uchawi. Wakawa na nguvu za Mungu, wakafanya mambo ya ajabu, wakafanya miujiza sio kwa ya kawaida, wakafundisha neno la Mungu kwa nguvu. Kwa nini? Kwa sababu kwenye koo, kwenye maisha yao hakuna athari ya uchawi. Kuna vitu haviendi kwa sababu uchawi upo. Sasa injili yangu leo ni kwamba ujazwe nguvu mpya. Nasema ujazwe nguvu mpya. Leo upokee uweza mpya kutoka kwa Bwana. Mbingu zifunguke, ile laana iliyotengenezwa miaka mingi ivunjike kwa jina la Yesu. Adui yako ahame kwenye mipaka ya maisha yako, watoto wako waende shule, wasome, wafanye biashara. Sema naamuru kuanzia leo kwa jina la Yesu, baraka ya Mungu iwe juu yangu katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Ninaruhusu roho ya Mungu inifunike kuanzia leo, inifunike kuanzia leo, inifunike kuanzia leo. Mwangalie jirani yako uliyekaa naye, mwambie kukata tamaa ni pepo. Mwambie hujanisikia, nina habari njema kwa ajili yako. Mwambie kukata tamaa ni pepo, lina miguu miwili na macho mawili. Mwambie kukata tamaa ni pepo. Unafahamu kuna baadhi ya watu wanakata tamaa haraka, majini yale. Yaani mtu anafanya biashara tu kidogo, dakika mbili amekata tamaa kwa sababu faida haioni. Anatamani kama aache kabisa, anachukia mpaka biashara. Ndio wale watu wanaweza kupita kwenye mahusiano, anakutana na mwanaume tu siku ya kwanza, mara ya kwanza yuko kwenye mahusiano, alafu baadaye ghafla mwanaume anamchiti. Ile tu alipomchiti amechukia wanaume wote dunia nzima, utafikiri wote walimuoa yeye. Anakuambia siku wanaume wote mbwa kabisa, mbwa, wanafanana mbwa. Sasa ukishasema wanaume ni mbwa, jiandae kuolewa na mbwa, kwa sababu unaamini wanaume ni mbwa, na atakayekufuata kukuoa atakuwa mbwa lazima, kwa sababu mbwa huoa mbwa, si ndio maana yake? Kwa nini? Kwa sababu ana pepo la kukata tamaa, anaona mambo hayawezekani tena. Ni mashetani wale. Ukiingia kwenye Biblia kitabu cha Wakorintho, Wagalatia, anasema tunda la Roho ni upendo, uvumilivu. Mwangalie jirani yako uliyekaa naye, mwambie jirani, wewe una uvumilivu kweli? Yaani ana kile kihasira cha hapa kimemkaa hapa hivi, hapa kiko hapa, kimejenga madhabahu imejengwa hapa. Akilifanya tu kidogo akavibumba akavibumba akavibumba, kikameguka pa. Ah! Sitaki tena mimi. Jinga ujinga ujinga huyu. Pepo. Una shida, matajiri hawako hivyo. Ina maana ndani wewe huna power, huna nguvu ya Mungu. Huna nguvu ya Mungu ndani, ndio maana uko hivyo. Umebebeshwa mimba na mwanaume, umeanza mahusiano, kaikupachika ndi kitambi, meneja wa mchongo. Ghafla hapo katikati mtoto hajakuwa, mmefarakana. Mwanaume amelaza mbio, mwanaume ameenda hivi, halafu mbaki mwenyewe unakalea. Kwani wewe hujui kwamba mimba inaweza kukuingia? Hauyajui hayo kwamba mimba inaweza kaniingia hapa? Yaani hapa mimba tu, yani hapa nikicheza ndi inaingia, na mimba ikishaingia sio haramu. Tayari huyo ni mtoto wa Jehova. Akishaingia tu ana miguu, ana mikono, ameshakuwa mtu kabisa, ana mwili. Kama humu kanaanza kucheza, ukakatoa, umeua mtu. Ile sio damu.
Sijajua kama naeleweka vizuri. Sasa tayari mtu anakata tamaa ya kuolewa, tamaa ya kupenda wanaume. Mwanaume tukamchiti kidogo, amepata taarifa amenichiti. Yaani hapo vyombo vinapasuliwa vyote. Anatokana mpaka mamkwe. Hivi unajua kuna wadada wana visilani, eh? Majini yako hapa yamelala. Sasa we unaolewa na huyo mwanaume, hey, unategemea ukae naye mpaka mnazeeka, hajai kukuchitigi.